Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, chanjo dhidi ya Ebola endelea kutolewa huko Mbandaka, DR Congo. Changamoto ni huko Bikoro. Waafrika kutoka nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara waendelea kufurushwa kwa makundi huko nchini Algeria. Na mashinani leo basi tunaangalia maoni yako kufuatia uteuzi wa Mtanzania kuwa msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo tarehe 22 mwezi Mei mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Utoaji wa chanjo dhidi ya Ebola ukiendelea huko jimbo la Equateur nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, imeelezwa kuwa idadi ya washukiwa wa Ebola sasa imefikia 28. Taarifa kamili basi na John Kibego.
Idadi hiyo imetangazwa hii leo huko Geneva, Uswisi na msemaji wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tarik Jasarevic wakati akizungumza na waandishi wa habari akisema ni kati ya visa 51 vilivyoripotiwa tangu kuzuka kwa ugonjwa huo tarehe 8 mwezi huu. Bwana Jasarevic pamoja na kusema idadi ya vifo imefikia 27 baada ya mgonjwa mwingine kufariki dunia, amezungumzia pia utoaji wa chanjo ya Ebola kwenye mji wa Mbandaka.
33 people received vaccine yesterday.
Watu 33 walipata chanjo jana huko Mbandaka.
They were health workers, but also a few people in two areas in the community in Mbandaka.
Watu hao ni wahudumu wa afya na watu wengine wachache kwenye jamii huko Mbandaka. Chanjo inaendelea kutolewa leo. Huko Bikoro, wadau wetu kutoka MSF watahusika kwenye chanjo na tunatumai hii itaanza baadaye wiki hii au wiki ijayo pindi maandalizi yatakapokamilika.
We will continue to do vaccination today. Hopefully this will start later in the week or next week once the preparations are done.
Bwana Jasarevic amesema utoaji wa chanjo huko Bikoro una changamoto zaidi kutokana na miundombinu.
Getting in vaccines, getting in
Kupata hizo chanjo, kupata majokofu na kuwa na mafuta ya kutosha ya kuwezesha majokofu hayo kufanya kazi kwenye maeneo yasiyo na umeme.
freezers, having enough of fuel so these freezers can function in the area where you don't really have electricity.
Unahitaji wahudumu wabobezi kwenye kutoa chanjo ili waweze kufahamu fika kile wanachopaswa kufanya, jinsi ya kupata ridhaa na kutambua nani anafaa kupata chanjo, watu waliomzingira na wengine na wengine, ili yote hayo yafanyike katika kipindi kifupi.
You need to have vaccination teams to be trained so they know exactly what they need to do, how to get the consent, how to define eligibility of a contact and contacts of contact. So all of that has to be done in a very, very short period of time.
Chanjo inayotolewa kwa mfumo wa mzunguko, yaani ikilenga wagonjwa na watu waliokuwa karibu nao, inaitwa Zaire Ebola Virus na ilikuwa na mafanikio makubwa huko Guinea. Mlipuko wa mwaka huu wa Ebola nchini DRC ni wa 9 tangu mwaka 1976.
Umoja wa Mataifa leo umetoa wito kwa serikali ya Algeria isitishe vitendo vya kuwafukuza kwa pamoja wahamiaji hususan kutoka nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Ingawa idadi kamili ya waliotimulia haijajulikana, yaaminika ni maelfu ya wahamiaji kama anavyoripoti Patrick Newman.
Kwa mujibu wa timu ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa iliyozuru Niamey, Agadez na Arlit nchini Niger, ambako walihoji wahamiaji 25, walichokisema ni kwamba mamlaka ya Algeria mara kwa mara iliwakusanya wahamiaji kutoka nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara katika sehemu mbalimbali za Algeria na kuwafukuza. Lakini pia inafanya msako katika maeneo ya ujenzi mjini Algiers na viunga vyake ambako kunajulikana kuwa na wahamiaji wengi na wengine wamekuwa wakisimamishwa mitaani na kusekwa rumande. Ravina Shamdasani ni msemaji wa ofisi ya haki za binadamu Geneva, Uswisi.
What is particularly worrying is that most of the people we spoke to said that they were not subjected to individualized assessment, and they were not informed of the reasons for their detention, nor were they allowed to pick up their belongings, their passports, or their money before they were expelled from the country.
Kinachotia wasiwasi hasa ni kwamba wengi wa watu tuliozungumza nao wamesema hawakufanyiwa tathmini binafsi na hawakuelezwa sababu za kufungwa kwao wala hawakuruhusiwa kuchukua vitu vyao, hati za kusafiria au fedha kabla ya kufukuzwa. Wengi waliacha kila kitu walichokuwa nacho.
Many had to leave behind everything that they had.
Ameongeza kuwa wakati wengine walipelekwa haraka Niamey, waliosalia walishikiliwa katika vituo vya kijeshi kisha wanapelekwa kusini mwa Algeria ambako wahamiaji kutoka Nigeria wanawekwa kwenye mabasi na kusafirishwa hadi Agadez, Niger. Na wahamiaji wengine wanarudishwa kwenye malori na kwenda kutelekezwa kwenye mpaka wa Nigeria ambako wanalazimika kutembea jangwani kwa mwendo mrefu ili kufika mpakani Niger.
Punde basi ni mashinani, na leo tunasalia hapa Marekani tukiangazia uteuzi wa Mtanzania kuwa msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Tume ya Sheria ya Umoja wa Mataifa mwaka huu inatimiza miaka 70 tangu kuanzishwa kwake, ambapo imeelezwa ya kwamba kumekuwepo na mafanikio makubwa tangu kuanzishwa kwake. Taarifa kamili basi anayo Siraj Kalyango.
Chris Maina Peter kutoka Tanzania, ambaye ni mmoja wa wajumbe wa tume hiyo wanaokutana jijini New York, Marekani, amesema hayo akihojiwa na idhaa hii akisema kuwa
Tume imefanikiwa kwa sababu kazi kubwa ya tume ni kutayarisha mikataba ya kimataifa, kuangalia maendeleo ya sheria za kimataifa, na tume imetengeneza mikataba mingi ya kimataifa, na ulio mashuhuri kabisa ni mkataba mkuu wa kuhusiana na mikataba ambao ulitengenezwa Vienna mwaka 1969. Hiyo ndio inayochukuliwa kama ndio mafanikio makubwa sana ya tume kutayarisha huo mkataba. Kwa hiyo kwa ujumla, tume imekuwa ikisaidia Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa katika kushughulikia sheria hasa na hasa mikataba.
Profesa Peter, ambaye pia ni mhadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, akafafanua sheria hiyo anayozungumzia.
Mkataba wa mikataba maana yake ni kwamba ni masharti gani mfuate wakati mnapotengeneza mikataba. Kunapokuwa na mkataba, kuna mikataba mikubwa aina mbili: mikataba ya nchi na nchi na mikataba ya nchi nyingi kwa pamoja. Sasa ni vifungu gani mfuate, ni taratibu gani mfuate, ni nini kiwepo katika mkataba ili mkataba uwe halali. Ndiyo maelekezo tunayopata katika mkataba huo wa mwaka 69 unaoitwa Vienna Convention inayoshughulikia na mikataba ya kimataifa.
Kikao cha tume hii ambacho kwa kawaida hufanyika Geneva, Uswisi, kitaendelea hapa New York hadi tarehe mosi mwezi ujao na baadaye kitaendelea huko Geneva kuanzia tarehe 2 Julai hadi 10 Agosti mwaka huu.
Umewadia basi sasa wakati wa mashinani, na tunamulika uteuzi wa Bi Joyce Msuya kutoka Tanzania ambaye ameteuliwa kuwa msaidizi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na pia naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la umoja huo UNEP. Kutoka Facebook tulipeleka habari hiyo na basi ambako huko kumepatikana maoni mengi sana na Grace Kaneiya amerambaza. Karibu Grace.
Pongezi ni nyingi sana kwa Bi Msuya. Peter Sekuramba anasema hongera sana Bi Joyce. Judika Losai anasema hongera na wanamazingira tunajivunia. Abubakar Liongo akimwagia pongezi nyingi, huku Vedasto Msungu akifunguka ni heshima kubwa kwa Tanzania. Fred Kisena anasema hongera, kwani unadhihirisha kuwa Tanzania tunaweza. Vumilia Shida akimpongeza Joyce akisema tunajivunia. Naye Lilian Ruga Kalage akisema pongezi na nenda mshirika utuwakilishe. Peter Joram anamsihi atumie ujuzi na hekima katika jukumu hilo.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.